Kinachokuja kiige mambo haya, ni kazi kubwa, itachukua muda. Sisi bechi hii itapita, watakuja wengine watakaokuwa wameshika haya waliokuwa wakisema viongozi wetu.
Sikiliza, kwenye sera za nchi tunaambiwa mkulima ndio uti wa mgongo. Sasa ukienda kujiuliza ni uti wa mgongo vipi? Kinamna gani? Labda tunachagua madiwani, wabunge wanaenda kwenye ndio wanaotunga hizi sera, lakini ni vipi, jinsi gani mkulima huyu wa chini atathaminika? Ni miaka gani? Mimi nazeeka sasa.
Lakini Nyerere amesema tujitetee sisi wenyewe. Nyerere alipambana akatukomboa. Mimi hilo linanipa kwanza hamasa. Ningekuwa na uwezo wa kusema Mungu amfufue Nyerere saizi, ningetamani afufuke aone pale Msowelo kinachotokea, lakini uwezo sina. Tunanyanyasika sana, tunaomba msaada.
Ametanguliza mbele katika maisha yake wazalishaji, wakulima na wafanyakazi, na ndio maana hata katika kuasisi Chama cha Mapinduzi, yeye akiwa kiongozi kabisa, walichagua nembo zinazoashiria makundi haya makubwa kabisa, wakulima na wafanyakazi, na ndio nembo iliyopo mpaka leo. Kwa kuthamini hayo, ndio maana leo tumesema kwamba tujadili kwa pamoja fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tunayaona mengi tu ya sasa hivi yanayoendelea kwenye taifa letu hata na bara zima la Afrika, kwamba tumekuwa na matatizo makubwa ya rushwa kubwa kubwa, tumekuwa na matatizo ya watu kupenda kujilimbikizia mali ambazo zingine hawawezi kuzitumia kwenye uhai wao, hata watoto wao, hata wajukuu zao. Lakini Mwalimu Nyerere hakuishi hivyo.
Tanzania inaheshimiwa na Wachina wamekwenda mbali zaidi. Kazi za Mwalimu zote, vitabu vyote vya Mwalimu tunavyoviona vimetafsiriwa kwa Kichina. Kwa hiyo mawazo yake yanatumika kujifunza, kuwafundisha vijana wao ili waweze kuwa na misimamo ya kiongozi aliyewahi kupata kuwa rais wa taifa hili. Kwa hiyo tunapomzungumzia, kwa kweli kuna jitihada mbalimbali sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kuenzi fikra zake na mchango wake katika mapambano, kwa sababu alikuwa ni mpambanaji sio tu ndani ya Tanzania, lakini katika bara la Afrika na dunia.